Macho yangu au unaota?
Wewe kuna nini?
Mume wangu, umefikia hatua hii.
Naomba unisikilize. Hichi ulichokiona hapa, naomba kiishie hapa hapa. Sitaki kusikia sehemu nyingine. Kumbuka mimi ni ustazi. Sitaki kuchafuliwa sifa za kijinga.
Funga bakuli lako.
Mwema mbele ya watu, katili gizani. Mwema mbele ya watu, muni moyoni. Mwema mbele ya watu.
Hmm. Eh, hivyo mwanamke unajikuta nani kwanza? Hmm? Hmm. Muangalie na majuba yake, basi utasema mke wa ustazi. Hey, sikuja nikwambie dada, huyo ustazi mimi nimemweka hapa, sijui unanielewa? Yaani kwangu habanduki. Nemu jiangalie dada, nemu ushtuki, jiangalie unapelea wapi? Hmm. Yaani wewe utabaki kuwa pambo tu la ndani dada, ila sio wenzako tuajilia, sio unanielewa? Hmm. Hivi wewe si mwanamke unashindwa kuilea ndoa yako? Hmm? Mpaka ustazi anaamua kutoka nje, ujue kwamba umepelea dada. Wenzako tunampa ambao vinastahili kupeleka, sawa? Ndio maana kaamua kutoka na kaja kwangu. Hivi unaniangalia kwa wasiwasi? Yeye mtu jinsi unavyoniangalia ustazi anaweza yeye akabanduka tu kirahisi rahisi. Anaweza akaondoka jinsi tu unavyoniangalia. Wewe ushtuki. Alafu ustazi hivi ndo vitu vyake. Yaani wewe sijui nataka kutulia wapi yani. Yaani nashangaa yani sijui kakukotea wapi. Basi wewe ukiangalia unaonekana mwanamke, yani unafaa hata kuwekwa ndani. Kumbe sasa maajabu huna.
Sikia wewe dada, mimi hata sio mwongeaji sana kama unavyoongea wewe, ila kaa ukijua hii ni dunia, afu pia ni mwanamke kama mimi. Ipo siku na utapata mji wako, utapata ndoa yako, au unaonifanyia mimi utakuja kuyalipia mara mbili yake, utakuja kupata na wewe ndoa yako. Uchungu unaopitia mimi, acha pia utaupitia zaidi ya uchungu unaopitia mimi.
Nisikilize dada, hivyo sio vitu vyangu, sio unanielewa? Alafu mwenzako hivyo vitu mimi sifagilii, sio unanielewa? Mwenzako mimi moyo wangu wa chuma, yani haunapokea majeraha yoyote yale, sio unanisikia? Kwa hivyo vitu unavyoviongelea hapo, mbona kama ni vya kupita tu, yani hata sijali.
Sawa, wewe ongea unavyotaka, ila zingatia maneno yangu sana.
Wewe ongea unavyotaka, zingatia maneno yangu sana.
Baba mbele.
Waniaje baba? Waka.
Legeze mo. Good number tuna. Ile mwana kiza ndio.
Nadhani ndiye lengo lako la kulipa kisasi linakwenda kutimia. Mke wa Ustaz Omari anakuita nyumbani kwake, hivyo ungefanya haraka kwenda kumsikiliza.
Habari.
Salama. Karibu.
Asante za.
Salama. Karibu mama. Saidie nini?
Nyanya hiki shilingi ngapi?
Ah, hizi ni shilingi 200. Hizi huku ni shilingi 150.
Na pilipili hizi ni shilingi ngapi?
Ah, hizo pilipili shilingi 100 100. Na nini kingine?
Basi naomba nyanya za 500 na pilipili moja.
Nyanya za 500 na pilipili.
Nini?
Pilipili.
Ustaz, unajua kuna matatizo.
Matatizo? Ndio. Matatizo gani?
Ustaz, ni kama ungeenda mwenyewe kwa sababu ni mzima.
Sawa, wewe nenda mimi.
Wewe nitangulia.
Eh, sawa. Ah, umesema na nini mama?
Nimesema na pilipili.
Na pilipili, pilipili za shilingi ngapi?
Za 200.
Za 200.
Mm.
Haya, asante. Una uhakika bibi kweli itafanya kazi?
Na uhakika. We nenda utarudisha majibu.
Sawa bibi, nitashukuru sana.
Asante.
Baba, hili lililotokea halijaleta taswira nzuri. Kwa hiyo namwombea binti yangu msamaha. Naomba msamehe mwanangu baba.
Tatizo ni
Kiukweli mzee wangu, nafikiria tu namna ya kukimbia hii aibu.
Wacha wanaendelea kuteseka.
Hebu nenda kaambia atoke ndani, maana anazidi kunitia tu hasira.
Una uhakika na ambacho unaongea? Hao ndo maneno ya redio ambazo za mitaani na nini, naenda unakuja karo papa, eh? Una uhakika?
Na uhakika mzee wangu. Hebu nenda kaambia watoke ndani.
Mwema mbele ya watu, katili gizani. Mwema mbele ya watu, muni moyoni. Mwema mbele ya watu, katili gizani. Mwema mbele ya watu, muni moyoni. Dini ni kivuli, roho imeoza.
Nitamani sana nisikufuate upambie taarifa hizi.
Lakini ilikuwa ni muhimu sana wewe kujua.
Sikia Sekelo.
Ndio.
Kuanzia sasa hivi nategemea taarifa nyingi sana kutoka kwako.
Ndio.
Mfuatilie Mabele hatua kwa hatua. Umenielewa?
Sawa, sijali.
Nakutegemea.
Lazima nichukue point.
Sawa.
Sikitu, hii tabia uliyofanya ni nzuri? Nakuuliza, hii tabia uliyofanya ni nzuri eh? Umefanya tabia mbaya, umefanya kitendo kibaya, tena ni kichafu. Umenizalilisha mimi, umenizalilisha mimi. Jamii inanichukuliaje? Natembelea wapi mimi kwa kitendo ulichokifanya mtoto wewe? Nimekulea katika mazingira mazuri, lakini nashangaa hii tabia umepata wapi? Hii tabia umeitoa wapi? Umemzalilisha ustazi wa watu, baba watu, mshika dini yule, mshika ibada. Leo unaenda kufumaniwa kweli? Hauli, hauvai, lakini kwa kitendo ulichokifanya mwanangu, sijapenda. Na hii iwe mwisho na mwanzo, na kukanya na kukanya karibuni mara zote, iwe mwisho na mwanzo. Na usiponisikia dunia itakufundisha.
Naomba unisamehe mama. Mama ni shetani tu alinipitia.
Kwa hiyo ulikuwa unafanya makusudi?
Hapana mama, naomba unisamehe mama. Naomba unipokee. Najua nimekudhalilisha mamangu. Lakini naomba unisamehe mama.
Tena umenizalilisha. Leo nimesema iwe mwisho na mwanzo. Narudia tena kusema iwe mwisho na mwanzo. Kweli unarudi kwa mume wako, lakini tabia isije kajirudia. Mimi nimekusamehe, lakini tabia isije karudia. Iwe mwisho na mwanzo. Kwa kweli umenizalilisha sana. Jamii mimi inanichukuliaje?
Lakini mama, kwa mke wangu hili ndo kosa la kwanza amefanya. Sidhani kama natakiwa kuhukumu juu ya hili kosa. Mimi bado nampenda sana mke wangu. Nahitaji mke wangu arudi nyumbani.
Ni kweli baba, unachokiongea upo sahihi, lakini nilikuwa nakuomba apumzike angalau hata siku mbili tatu.
Ah, mama, kiukweli sasa hivi mimi sina makasiriko kabisa na mke wangu. Na ndio maana ninahitaji arudi nyumbani.
Sawa kabisa, mimi nimeshakuelewa baba, ndio maana nimekuomba apumzike hata angalau siku mbili tatu baba, nakuomba sana.
Mke wangu, wewe unasemaje?
Mimi naomba nikae hapo tu siku 2-3.
Sawa mama, nimesikia baba anachosema mkeo, acha apumzike.
Atarudi, wewe usiwe na wasiwasi baba.
Mama, mimi nadhani nimeongea nimemaliza. Sidhani kama kuna jambo litaendelea tofauti, kwa sababu huyu ni mke wangu na nimemuoa kwa kutoa mahali.
Mwema mbele ya watu, katili gizani. Mwema mbele ya watu, muni moyoni. Mwema mbele ya watu, katili gizani. Mwema mbele ya watu, muni moyoni. Dini ni kivuli.
Kazi Omar. Naona kati ya ndugu yangu. Karibu kae. Hicho sicho nilichokuitia. Mabele ameanza kuingia kwenye 18 yangu.
Hilo nilisikia sio muda mwingi sana. Labda ulitaka tufanyaje sasa?
Nataka tumuoneshe Mabele ugumu wa maisha. Nataka mpaka ichukie Igwasa. Na kazi hiyo ningependa uifanye leo leo, kwa sababu kwanza nakuamini. Ukinifanyia kazi hii vizuri na kuhakikishia kabisa utaenjoy kwenye haya malipo.
Ustazi, unanifahamu vizuri. Hii kazi ni ndogo sana kwangu.
Na kazi hii nataka tuifanye leo leo usiku, kwa sababu taarifa za Mabele tayari mnazo.
Ustazi, mimi nadhani limeisha. Pigia tiki.
Sawa. Wewe nenda, ila hakikisha tunakutana kabla ya saa 2.
Okay? Ngoja mimi nikuache. Sawa, tutawasiliana.
Nimeitika wito mheshimiwa.
Nashukuru kuja kunisikiliza. Hivi, si umesikia skendo ya Masikitu?
Ndiyo.
Skendo ya Masikitu ituletee nani taswira nzuri. Unielewa? Hivyo sasa na kuagiza nenda kwa Masikitu mwambie apumzike kidogo. Tutakapomhitaji tutamwita.
Sawa mheshimiwa. Kumbuka Mama Sikitu kapambana sana kuhusu Nachama mpaka hapa tulipo. Kwani tusimsamee?
Naomba unisikilize wewe. Fata maagizo niliyoagiza mimi. Naomba uende.
Sawa. Nashukuru, nitafikisha kama ulivyoniagiza. Haya, kazi njema.
Sekero. Aibu alonitia Ostazi Omari sijakubali kabisa. Nimekuja na jambo jipya. Kuna kazi nahitaji uifanye. Nataka nipate data zote za Ostazi Omary, namaanisha picha za aibu. Picha za, yani unajua picha ambazo zinaweza zikamdhalilisha. Na yani video na picha.
Kwa mwanangu wewe paka leo upo na Ostazi Omary tu.
Hivi Sekero, kwa mtazamo wa haraka haraka, matukio kama yale, unafikiri naweza nikakubali kirahisi?
Niwaambie kitu. Unajua Ostazi ni mtu ambaye sio kumwendea haraka haraka hivi kama unavyodhania wewe. Ostazi ni mtu ambaye yani si ni vipi ambao unaweza kunielewa vizuri. Lakini vizuri sana pale unapochukua maamuzi. Changa kwanza karata zako afu hiyo inanukia sehemu gani? Afu ndo fanye maamuzi.
Naomba unisikilize. Nayo issue ya kufanya. Nahitaji unipatie video zake chafu zote na picha. Naelewa? Mpaka nakuita wewe, manake nakuamini. Wewe yule unamudu, yule familia yako mzee. Sawa? Na ninaamini kabisa wewe una uwezo wa kumnasa vizuri.
Sawa. Kile kumbuka wewe ni moto. Okay, anyway, mimi nakusaidia kusipicha lakini unajua uzito wa kazi. Si ndio?
Naelewa.
Ah, si utanilindaje?
Kuhusu hilo hata usijali. Kwa sababu mpaka naandaa mpango wangu nimejipanga. Awamu hii ninalo donge nono ambalo nimeliandaa kwa ajili yako. Endapo kuikamilisha tu hiyo kazi.
Ni kweli chama umekipambania kwa muda mrefu sana, lakini hakuna jinsi. Hata mimi nimeagizwa tu.
Mimi nilikuwa najua nyie ni ndugu zangu, kumbe nilikuwa nakimbia mbio za sakafuni.
Kitendo alichokitenda mwanao ni cha aibu. Kwa maana hiyo wameniambia nilikwambia upumzike tu. Hata hivyo sio mimi, nimeagizwa na chama.
Kwa hiyo mama, unaona mimi binafsi yanaingiaje na masuala ya jana?
Sikitu, naomba uende ukafanye masuala ya jikoni kule, haya mambo hayakuhusu. Ostazi Omary sasa hivi anatia timu.
Nimesikia kila kitu. Ila master mtu wa kazi. Wewe sio ni master, tena ni mtu wa kazi. Imekuwaje umefumaniwa? Hey, master mtu wa kazi, mbona umeshindwa namna hii?
Scare down. Hiyo ni mistake it. Bora ningevuka. Alafu bado mtoto mdogo sana, uelewi chochote.
Master mtu wa kazi, sawa mjuaji, sawa wewe ndio unajua.
Chama hakihitaji watu wenye kashfa za kifamilia. Hivyo sasa kuna nafasi tena hapa.
Mheshimiwa, ni nini sasa? Nini ulichonifanyia?
Nimetumikia kamati hii kwa moyo wangu mmoja.
Moyo wako hautoshi kuficha aibu ya wanao. Toka!
Mheshimiwa, vipi?
Karibu.
Salamu alaykum.
Waalaikum salam. Vipi hali?
Salama tu, kheri.
Salama.
Vipi maendeleo?
Ah, mimi sijambo. Sijui wewe.
Ah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Kiafya ni mzima wa afya kabisa. Ila bado mambo mengine ya kawaida. Ah, ila tuachane na hayo. Mimi nilikuwa napita tu, lakini kwa sababu uko hapa niliamua kupita ili kwa ajili ya kukupa hongera. Hongera sana kwa kumfukuza Mbita.
Stazi bwana.
Hongera sana.
Hata usijali. Yaani hiyo ni kawaida. Mimi tuko pamoja na wewe.
Nashukuru sana kusikia hiyo. Naamini kila siku upo upande wangu. Ah, unajua Masikito alishanikeraga sana, alishaniudhibi sana, na ndo maana nilivyosikia taarifa za yeye kufukuzwa nikasema sasa. Na hiyo yote naamini kwa sababu wewe pia uko upande wangu.
Ustazi, nishakwambia nipo pamoja na wewe, nipo upande wako. Sawa kabisa.
Sasa hivi unafanya kazi hizi, unafanya kazi zako za kiserikali na pia unafanya kazi zangu mimi.
Usiwaze, mimi niko pamoja na wewe, siwezi kukutupa. Mguu wako mguu wangu.
Nadhani kwa malipo ambayo nakupaga, sidhani kama utaniangusha. Watumishi kama wewe ndo nawapenda. Sawa, acha mimi niende kwanza. Kama kutakuwa kuna jambo jingine nitakushirikisha.
Sawa, usiwaze ustazi, mguu wako mguu wangu.
Usisahau wewe ni mkono wangu wa kushoto, sawa?
Hata mimi na ndo hivyo.
Kazi njema.
Aya, asante.
Mwema mbele ya watu, katili gizani. Mwema mbele ya watu, muni moyoni. Mwema mbele ya watu, katili gizani. Mwema mbele ya watu.
Unaweza ukaniambia nini kimekuleta hapa?
Kilichonileta kwako ni kitu kimoja tu, na sijui kwa nini unakuwa mkali kiasi hicho.
Kitu gani ambacho kimebaki kwangu?
Kuna kipande cha moyo wangu kilibaki kwako.
Umekosa la kusema, yaani umekosa la kusema kabisa. Mimi na wewe basi, kwa sababu matukio unayo makubwa sana yameniumiza sana moyo wangu. Kuniona mimi sifai, kila kitu nilikuwa nakupa, kila kitu, kumbe nakupa wewe, unampelekea shoga yangu mimi. Ukaona na hilo halifai, ukaamua kwenda kwa mtoto wake na shoga yangu. Mimi na moyo wa aina gani?
Naomba basi unipe nafasi moja tu nijieleze. Naelewa ni kiasi gani nilivyokukosea. Nina aibu mpaka nakuja hapa tayari nishajuta. Nimekuja hapa na neno moja linaitwa msamaha. Naomba unisamehe.
Yaani sikuelewi, sikusikii. Mimi na moyo sio chuma. Matendo yale ni mabaya. Yaani ukiniona hivi unaniona kama vile mimi nimekuwa mbwa ambaye amekuja kunya kwenye mlango wako. Leo nini haswa mimi kinaweza kikanirudisha kwako tena? Nini?
Tausi.
Abe.
Kwanza huwa najisikia vizuri sana nikiita jina lako, kwa sababu jina lako lina uhalisia wa kile ambacho kilicho. Hebu naomba unisikilize kitu kimoja. Naamini kuna mazuri mengi sana ambayo nimeyafanya kwako, ukiachana na haya mabaya ambayo nimeyafanya. Usinihukumu kwa mabaya tu, tazama pia hata mazuri yangu. Hebu naomba basi unisamehe. Mimi nakuahidi nitabaki kuwa na wewe, nitakuheshimu, nitakusikiliza, nitafanya kila kitu ambacho utataka mimi nikifanye kwako. Nitakupa muda wangu wote, utafanya kile ambacho unakihitaji kwangu. Hebu naomba basi unisamehe.
Sawa, nimekusamehe.
Kweli?
Nimekusamehe.
Unajua ni kama unaniigizia hivi. Hebu sema tena umenisamehe.
Nimekusamehe.
Ni lazima tupate sehemu ambayo tutakwenda kufanya furaha yetu ikamilike au kurejesha, kuikaribisha upya.
Sawa.
Kwa mimi kabla sijaondoka, kuna kitu nimekimisi sana kutoka kwako.
Nini tena umeanza?
Kwenye kashimo kako kale.
Hamna shida. Hebu nenda after pizza. Hamna shida kabisa yangu.
Unanikata.
Nenda, utakuja.
Sema nini? Kikubwa nilichokifurahia ni msamaha wako. Vitu vingine vyote vitakuja.
Sawa. Karibu. Haya, bye. Haya, nakupenda mpenzi wangu.
Nakupenda.
Haya, sawa.
Asalamu alaykum.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hali baba?
Biheri, alhamdulillah.
Za nyumbani?
Tunamshukuru Mungu wazima.
Za majukumu baba?
Mungu anasaidia.
Karibu sana.
Asante. Vipi nyie hapa?
Asi hatujambo, tunamshukuru Mungu umekucha salama.
Ndio.
Ndio baba. Ala, tumeendelea vizuri.
Jambo la kushukuru. Mimi nilikuwa nimepita hapa mara moja mama. Nilikuwa naingia zangu hapo ofisini kwangu sokoni. Ila nikaona nipitie hapa kuja kujua kinachoendelea. Maana mpaka sasa hivi mke wangu hajarudi nyumbani na sijajua changamoto ni nini.
Ni kweli baba, mkeo yupo, ila jana ndo katoka kaenda kwa kaka yangu ambaye ni mjomba wake, na akadai kwamba atakuaga. Mimi nikajua kakupigia simu baba kakuaga.
Unajua mama, Hata kwenye kitabu chetu cha imani kinasema ya kuwa baada ya audhu billahi minashaitani rajim bismillahi rahmani rahim, Mwenyezi Mungu anasema aljalka wa amina ala nisai, wanaume ndio walezi na wachunga kwenye familia kwa wake zao. Pia Mwenyezi Mungu alisema pia kul haku lau kana mulwa, sema ukweli japokuwa inauma. Mama yule ni mke wangu mimi, nimemtolea mahari, inakuwaje anaondoka bila hata kunipa taarifa? Ikiwa mimi ndo mume wake au kuna mwanaume mwingine tofauti na mimi?
Ni kweli baba, unachoongea upo sahihi na wala sikupingi. Huyo ni mkeo, lakini mimi nilijua amekuaga mwanangu, na alisema kuwa nitampigia simu mume wangu. Mimi nikajua kakuaga baba.
Kiukweli mamangu, mimi ninakuheshimu sana, tena sana kabisa, lakini naona sasa tunapoelekea heshima yangu itaenda kupungua kwako.
Baba, mimi sijakataa mwanangu, yule ni mkeo, atabaki kuwa mkeo. Mimi sijakataa kwa hilo, mimi sijakataa, yule ni mkeo. Kwa hiyo baba, naomba unisamee baba yangu, naomba unisamee mwanangu, lakini mkeo atarudi, wala hata usio na wasiwasi baba. Nisamee sana baba.
Nakumbuka mara ya mwisho mama anaondoka hapa, nilikwambia kabisa mama, kwa sasa hivi sitategemea kitu chochote cha tofauti. Nini hichi mama?
Baba subiri, nasikia kama simu inaita.
Yaani inawezekanaje? Eti kaondoka siku mbili hivi, mimi hii familia inanichukuliaje? Mama mkwe, pole sana.
Mwema mbele ya watu, katili gizani.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na 'anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra fa idha faragta fansab wa ila rabbika farghab.
Rabbika farghab. Binti yangu uko vizuri mwanangu, uko vizuri sana. Ongera sana mwanangu. Mimi napenda mtoto anayeshika dini, anayekaa anasoma Qur'ani, na uendelee kuwa hivyo hivyo mwanangu. Ongera sana mama.
Asante.
Sasa mwanangu, huenda wewe ukawa unajua dada yako aliko, unanificha. Naomba uniambie mwanangu, dada yako aliko.
Hapana, mimi hata sijui aliko.
Yaani ustazi analalamika, anamtaka mke wake. Kwa hiyo sisi tunaingia kwenye majaribu. Yuko sahihi, yule ni mke wake, bado hajampa taraka. Je, unanisaidiaje mwanangu ili mke wa watu arudi? Tamwambia nini ustazi mimi?
Huu kweli ni mtihani. Yaani hapa taenda kumuuliza tu, labda kuna sehemu alimuona.
Hebu jaribu kufanya hivyo mwanangu, ili tuepuke huu mzigo, kwa sababu sisi tunapata dhambi. Yule ni mke wake tu, atabaki kuwa mke wake. Mimi nimemdanganya ustazi, nimesema uongo. Kwa mimi atanifikiriaje mwanangu? Hebu tusaidiane mama, ili apatikane dada yako, tuutue huu mzigo.
Kwa dada alivyoondoka, ina maana hajamwaga hata ustazi.
Hajamwaga. Amekuja hapa ustazi wa watu analalamika, ikabidi mimi niseme uongo, ila Mwenyezi Mungu anisamee. Nimesema uongo mwanangu, ningesemaje? Sielewi alikoenda. Mimi nikajua labda unajua aliko dada yako.
Hapana, mimi hata sijui kwa kweli, hajaniambia alipo.
Sasa tunafanyaje mwanangu?
Mbona huu mtihani mama?
Yaani tumepata mtihani mzito mama. Baba watu anamtaka mke wake, yupo sahihi, ni kweli kabisa. Sisi ndo tutakuwa tunachuma dhambi. Kwa sababu yule ni mke wake. Kwa sisi ndo tunaichuma dhambi, tumesema uongo na anamtaka mke wake na bado hajatoa taraka. Tunaingia kwenye mtihani ambao Mwenyezi Mungu kaukataa.
Mimi hata sijui. Hajaniambia chochote.
Sasa nafanyaje mwanangu?
Au mtihani. Sasa hapo na ustazi akijua kama umemdanganya. Mungu wangu. Sijui anatuchukuliaje sisi.
Na sijua hili mama. Tutafanyaje? Tuendelee kusaidiana mwanangu, na wewe endelea kupeleleza na mimi niendelee kuchunguza.
Ngoja nitaenda kumuuliza Nuru. Ataniambia kama alimuona.
Jaribu kumuuliza mama. Wewe jaribu kumuuliza, ngoja na mimi niende kwenye shughuli zangu huko, na wewe uendelee kupeleleza na mimi niendelee kupeleleza.
Sawa mama.
Sawa mama.
Unaitikia wito wako?
Ashura. Yeah, kwanza nashukuru kwa kuitikia wito wangu. Kuna kazi nataka uifanye. Maana hatua ya kwanza ya kuwa karibu na OSTAZI Omary imekamilika. Sasa kuna kazi kubwa ambayo sasa tunataka tuingie kwenye main point. Sababu maana kubwa ya kusema wewe uwe karibu na OSTAZI Omary, lengo lake ilikuwa ni juu ya hii kazi ambayo nataka kukupa leo.
Kazi gani hiyo?
Kazi ni ngumu lakini nyepesi kwako, kwa sababu nadhani kama ni ugumu tayari tumeshaumaliza. Tunaenda Kitonga. Nataka umfuatilie OSTAZI Omary. Yaani namaanisha machafu yake yote, ujinga wake wote. Nikimaanisha ukipiga picha na kuchukua video zake zote chafu, alafu kisha utakuwa unanitumia.
Hili linawezekanaje? Na kwa upande wangu itakuwaje?
Itakuwa ni kazi nyepesi sana, kwa sababu kwa sasa una uwezo wa kufanya chochote na OSTAZI Omary, na una uwezo wa kumshawishi kufanya kitu chochote kibaya. Kumbuka yuko kwenye 18 zako. Na baada ya kukamilisha hiyo kazi na kupatia, nafikiri itakuwa ni nafasi ya wewe kuingia kwenye furaha kutimiza lengo lako upande wangu mimi.
Basi sawa. Ila najua unalitambua hili. Kwa nini nafanya hii kazi? Na sio kwamba ninapenda, ninafanya tu kwa sababu yako.
Naelewa. Naelewa, na ndio maana nakupa hii kazi kwa sababu naelewa lengo ni nini. Kwa baada ya kukamilisha kazi yako, nadhani nitakuwa chini ya himaya yako sasa. La wako wa kazi ndio kukamilisha malengo yako.
Okay, sawa, nimekuelewa. Kwa hiyo zingatia hili.
Usijali. Wacha mimi nikutakie majukumu mema, kwa sababu mimi na mambo kidogo ya kufanya kwa.
Okay, sawa.
Uwe na siku njema.
Na kwako pia.
Sekala vipi? Salamu alaikum. Kwema. Kwema, mbona umenitia huku mbali kabisa na ofisini kwangu? Kuna tatizo?
Jana nilikuwa na Mabele bwawani.
Ndio.
Ratiba zake zote sasa nazifahamu.
Ndio.
Aliniambia kuwa leo atakuwa Viva saa 2 usiku.
Safi. Safi. Kwanza nashukuru sana kwa taarifa. Naomba nikuache niende kwanza ofisini kwangu. Mimi na wewe tutaonana baadaye.
Sawa, haina shida, wewe endelea majukumu yako.
Haya, poa.
Ustazi. Hawa tajiri hapo.
Wewe rafiki yangu napenda ila kama mfuko. Sema sio mbaya. Kwa namna ulivyonifanyia kazi yangu. Acha nikupe hii 2000.
Umeua salama.
Haya, poa.
Poa, haina neno.
Baadaye.
Poa.
Umeshamaliza kurekodi? Usishtuke. Umemaliza kurekodi? Unaweza ukaniambia ni kwa nini ulikuwa unarekodi?
Katili gizani,
Sawa.
mwema
Ustazi, umeona?
Hapana. Sijaona.
Sikujua wivu kama ungekufanya ukawa katili kiasi hiki.
Hilo ndio lilokuleta. Kama hilo ndio lilokuleta, ondoka kafate mambo yako. Upo
Chama ulikikuta na utakiacha. Wewe utabaki si lolote si chochote, utabaki kuwa chawa tu. Chawa.
Sawa, mimi si lolote si chochote. Vipi wewe ukutosheka kumtumia Mabele mwenyewe, ukaamua kumlisisha na mwanao?
Tafadhali naomba hili liishie hapa, ili mimi nikae mbali na Mabele, mtunzie aibu yangu, mtunzie ndugu yangu.
Aha. Sawa. Kwa hiyo kwa sasa hivi itabidi unisikilize mimi nitakaloliongea. Ukienda kinyume cha hilo, najua nitakalokufanya. Ondoka. Ndio nimeshamaliza. Ondoka.
Sawa, nimekuelewa.
Ondoka.
Naongea na wewe, Mabele anakulipa shilingi ngapi kufanya kazi yake hii? Eh? Kwa hiyo Mabele amekosa watu wa kufanya naye kazi, ameamua kukutuma wewe. Si ndio? Sikia. Wewe ulikuwa mwanamke wangu tangia zamani kabla sijaoa. Na ndio sababu nataka nikuache sasa. Ila ukitaka kujua mimi ni nani au una uzuri kiasi gani au unataka kuniona nikiwa na ladha nyingine, sasa nataka kukupa kazi, alafu hii kazi ushindwe kuifanya. Umeona ulichokuwa unakifanya kwangu mimi? Kwanza chukua hiyo simu. Chukua simu. Toa password. Naomba ufute hiyo video. Unachangamsha mikono, futa hiyo video. Sasa nataka kazi ambayo Mabele alikutuma kuja kuifanya kwangu mimi, hiyo hiyo kazi aliyokutuma Mabele ndo nakutuma na mimi ukaifanye kwake yeye mwenyewe Mabele. Alafu sasa ukienda tofauti, alo, hey. Kama umesikia kama nimetoroka Mirembe, waga ni sisi ndo tumetoroka Mirembe. Hivi mimi nikajua labda unaweza kuwa unanifahamu vizuri kwa sababu kidogo ulikuwa na mahusiano na mimi kabla hata sijaoa mwanamke. Na nilifanya hivi kwa sababu kama ni awala tu nakumbushia, kumbe wewe una mipango yako mingine ya kando, si ndio? Ili la kwako nishalishtukia kitambo sana, ndio maana sinashtuka kuona na rekodi. Maagizo ndo hayo. Kuanzia sekunde hii hapa, naomba utoke hapa, uondoke ukaanze kazi niliyokuagiza. Haya, changamka, toka.
Huyu na wabele wake huyu tawachekea sana. Hawa nawachekea sana. Sasa ni wakati wa kufanya kazi tu, sio kuonesha meno na kanzu.
Mbavu, huna akili wewe. Leo hii unaenda kutembea na mwanangu. Uliona mimi sikutoshelezi, ukaamua kuingia kwa mwanangu. Nasema kuanzia sasa tusijuane, usinijue wala mimi sikujui. Kuanzia sasa naomba ufute namba zangu, kaa mbali na mimi. Mpumbavu wewe.
Unajua kuna jambo linaniumiza sana kichwa.
Jambo gani hilo?
Unakumbuka kuna siku tulikuwepo na demu mmoja hivi akawa na rekodi rekodi na rekodi rekodi video?
Ya, nakumbuka yes.
Asa yule demu anafanya kazi na Mabele. Alafu kuna ule dogo yule Sekelo. Sekelo kumbe anang'ata na kupuliza. Anakula mara hizi mara mbili. Sasa mimi nilikuwa nataka kitu hichi kimoja. Mimi nataka yule dogo mpaka inapofika kesho tuwe tumeshamnyamazisha kabisa yani.
Unajua tajiri, sawa? Yule dogo nishamtilia mashaka muda mrefu sana. Ushanielewa? Ushanielewa? Kwanza ukimwangalia akili yake, ni kama haiko sawa vile. Sawa? Yaani kifupi haeleweki eleweki unajua.
Ndio maana yule dogo mimi nilikuwa nampa kazi ndogo ndogo. Sijui kumpaga kazi kubwa, sijui kumwamini kama ambavyo nilikuamini wewe. Na ndio maana nilikuwa nampa kazi ndogo ndogo tu na malipo yake yalikuwa ni kama, lakini wewe nakuamini na ndio maana nakupa tena hii kazi. Yule dogo ataenda kuharibu CV yangu kabisa. Kwa ndio maana nataka yule dogo tu, yani mapema sana mpaka inapofika kesho sauti yake sisikike. Alafu kuhusiana na swala la malipo, wewe hilo usijali. Yaani uwe tembo, uwe sisimizi, lakini malipo ni yale yale.
Tajiri, kifupi sijawahi kutoa malalamiko kuhusu swala zima la malipo. Sawa? Nimefanya kazi nyingi sana kwako, umenipa kazi nyingi sana. Na kuhusu swala zima la malipo, usio na wasiwasi. Mimi nakuamini sana tajiri.
Basi mimi nadhani tumeelewana vizuri. Basi fresh, mimi nadhani mpaka kesho nategemea majibu mazuri sana kutoka kwako.
Hilo niachie mimi. Limeisha. Na wangu.
Pamoja sana ndugu.
Hapo naomba kingue.
Akubali mtumbadi. Poa poa. Kama kaa. Hulu.
Mwema mbele ya watu, katili gizani. Mwema mbele ya watu, muni moyoni. Mwema mbele.
Mama Sekelo.
Abe,
Una taarifa gani?
Sina ripoti yoyote.
Mke wa ustazi katoroka, ana muda mrefu. Yamemkuta yule mama.
Ah. Binti yake huyo?
Nyingine nani?
Ah. Haya. Ostazi anamwelewaje? Eh? Alikuwa anajidai kweli, mimi ndio nimeozesha, mimi ndio na mtoto mzuri kijijini akitembea.
Yamemfika?
Mimi nimefurahi. Kwanza nina furaha. Nina furaha, nina furaha. Kwa sababu yule mama alikuwa anajisikia sana. Kwa yeye ndo amezaa. Katika kuzaa yeye ndo kazaa mtoto mzuri. Mbona kuna wanawake wanaozaa watoto wazuri kuzidi hata yeye, lakini yeye alijiona mke wa ustazi ndo mtoto. Sasa je, yamemfika shingoni? Ana wiki hizi mbili toka kwenye ile tukio lilotokea kipindi kile mpaka leo hajarudi.
Haya, na kujidai mara wanja mara nini. Haya,
Abadilishiki, abadilishiki. Yeye kwake ni kizuri, kila kitu kizuri pamoja na mtoto wake. Sasa yamemkomesha.
Hey, ninajisikia amani kweli yani.
Yaani leo ningekuwa na yeye ningeenda kunywa soda ya baridi ingeshuka. Yule dada anavyojisikia. Yule dada anavyojisikia. Yaani katika watu wazuri, yeye ndo anajionaga mzuri. Kumbe wapo wazuri zaidi yake.
Tena ni tabia lamba, tena ni tabia nzuri.
Uzuri wake nini?
Ndo hapo. Hey. Yaani mimi nimefurahi, unajua furahi.
Yatamkuti.
Haya, Ostazi Omari.
Ostazi Omary? Sielewi, ila mimi nahisi hivi. Mke wa Ostazi yuko pa Mabele.
Kwa Mabele nayemjua mimi? Ah, wewe hawezi kwenda kule. Si rahisi.
We kuna kitu unachokijua kabisa.
Sina lolote nalolijua ndugu yangu kabisa.
Hawezi kwenda.
Hawezi.
Haya bwana, lakini mimi najua kabisa yupo kule.
Ndiyo, hawezi kwenda kule. Si rahisi. Kule haendi.
Haya bwana, ndio hivyo, ila mimi na furaha hadi najipepea.
Yaani hapa kijijini tulikuwa tunatala. Akitoka ofisini akija, yeye ndio yeye. Alikuwa anatamba sana. Na ndio vizuri.
Kwa hiyo bwana, mimi nimepita tu kuona, nenda zangu ofisini.
Nashukuru. Haya, bali nikutoe.
Odi. Odi umndani.
Oh, shemeji.
Naam.
Karibu.
Asante.
Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kaifa alaikum?
Kheri.
Mama nimemkuta?
Hapana, ametoka mara moja. Nimekwenda kushughulikia masuala yake ya chama.
Oh. Naweza nikaingia ndani tukazungumza kidogo?
Sawa, karibu.
Asante. Sawa. Unajua Johari, wewe ni binti mzuri sana. Tena wewe ni mzuri kuliko hata dada yako. Kuna wakati natamani kama wewe ndio ungekuwa ni mke wangu. Binti mzuri sana mashallah.
Maneno yanatukana mimi shemeji.
Unajua hata kwenye vitabu vya Mwenyezi Mungu, baada ya a'udhu billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, Mwenyezi Mungu anasema na wala msibugudhiane.
Shemeji,
Najua kwa sasa hivi hauna simu. Kuna simu nimekuletea hapa. Ila kuna simu hii hapa ninayo, nilikuwa natumia.
Kuna laini yangu, pia kuna namba moja tu ambayo ni ya kwangu. Nadhani utanitafuta. Mama akija, mwambie nilipita.
Kwa hiyo ndio shoga yangu. Tumeongea mambo mengi sana lakini mimi jambo moja tu ndio linanitatiza.
Shoga yangu, ni jambo gani hiyo?
Kuhusu shemeji.
Kafanya nini tena shemeji yako?
Shemeji amenipa simu hii hapa. Naonyesha dalili zote za kunitaka.
Hapana. Shoga yangu, hayo ni mawazo yako tu. Labda umemwazia mwenzako hivyo tu, lakini yule ni shehe ujue. Kwa hawezi kufanya hivyo hata siku moja. Yaani mimi hilo siamini kabisa.
Ninavyoongea na bana yangu, maana akija nyumbani ananikonyeza. Mara wakati mwingine ananiambia kwamba anatamani mimi ndo ningekuwa mke wake. Sasa hayo maneno gani ya kuniambia mimi jana?
Kwa una mpango gani na hiyo simu?
Yaani hapa mimi hata sioni hata cha kwa, yaani sina hata cha kuamua, akili yangu imeganda.
Shoga yangu, wewe ni mtu mzima ujue. Mimi sina hata cha kukushauri shoga yangu.
Huu msalaba mzito mimi nautoa wapi Mungu wangu?
Yaani nimejiingiza kwenye matatizo yani.
Kwa kweli nimeingiza kwenye matatizo makubwa. Hata sijui cha kufanya.
Kwa shoga yangu, wewe ni mtu mzima. Mimi sina hata cha kushauri shoga yangu. Kwani wewe mpaka sasa hivi umefikia uamuzi gani?
Yaani hapa yani sijui cha kufanya kwa kweli.
Kwa shoga yangu, mimi naanza kuondoka maana nilikuwa busy. Yaani nilikuja tu hapa kukusikiliza shoga yangu. Maana nimeondoka hata kupika sijapika.
Sawa, tuondoke wote maana mwenyewe hata sikai hapa. Basi.
Salamu alaykum.
Wa alaykum salam.
Mabele, najua mbinu zako zote sasa hivi nazifahamu. Hivi nikuulize kitu. Kwa nini unajisumbua na mimi?
Ustazi, naamini sasa unavyoamini kwenye akili yako, wewe ni mwamba sana. Lakini naomba nikuambie kitu kimoja. Mambo yako sasa yanakwenda kukaa hewani. Kwa sababu mwanzo wakati nacheza nilikuwa nacheza natumia mbinu za mgambo. Lakini sasa unayecheza naye ni kamanda mkuu wa jeshi.
Mabele, unajua wewe ni bado sana, yani ni kijana mdogo sana kwangu. Hakuna kitu ambacho nakifahamu. Umemtuma Sekewe kuja kunichunguza, ndio nalifahamu vizuri tu. Ukamtumia mwanamke kuja kunichunguza, pia na hilo nalifahamu. Kuna utofauti mkubwa sana kati ya mtu mpole na mtu mjinga. Mimi sio mjinga. Natumia upole tu kama kimvuli. Lakini nadhani wewe bado hujanifahamu vizuri mimi ni nani. Sasa basi, ngoja inyeshe tuone panapovuja.
Ustaz, naamini unakubali kwamba kichwa chako kina mbinu nyingi sana. Lakini hivi punde tu kila kitu kitakwenda kukaa sawa. Takufurahisha. Kuanzia hivi sasa Nafikiri labda sio utumie namna gani, ila nakwenda kukuangusha, nakwenda kukuweka dharani, dunia inakwenda kufahamu uovu wako wewe. Kwa hiyo usiwaze, takufurahisha.
Jambo zuri. Unapoongea una maneno ya kishujaa sana. Mtu akikusikia haraka haraka anaweza kajua ni mwanaume kaongea. Lakini nikuhakikishie tu kitu kimoja, una muda mchache sana. Sawa, mimi naona kama unanipotezea muda wangu tu.
Vita vya wanaume huwa vinachezwa sehemu kuu tatu. Tunachezea hewani, tunachezea ardhini na zingine tunacheza mahali pasipojulikana. Ostazi, nadhani kwa muda mrefu sasa unajiona wewe ni mshindi, wewe ni mwamba, lakini wakati sahihi umefika wa dunia kukufahamu wewe ni nani. Labda nikupe signal moja, nakupa squeeze, kuna kitu utakiona, afu ndo utajua kwamba mimi ndiye Mabele.
Karibu kwenye ulingo.
Kuna kodi moja nahitaji kukupa pia. Hivi unaweza kuniambia mke wako yuko wapi?
Wala sihitaji kufahamu pia.
Safi. Basi mtu mwenye mbinu. Sasa huo ni mwanzo. Mazuri yanakuja. Uwe na siku njema.
Nashukuru. Na wewe nenda salama. Okay. Tuone.
Johari, kiukweli wakati tunaendelea kusoma hapa, kuna namna ambavyo nilikuwa nikikuangalia, yaani wewe na malaika hamna tofauti yoyote. Japo sijawahi kumuona malaika, ila na uhakika kabisa lazima utakuwa unafanana naye. Unajua wewe ni mzuri sana. Yaani kwa mwanaume yoyote mwenye akili akikutana na msichana mzuri kama wewe, lazima atageuka mara mbili mara mbili kama atashindwa kukusalimia. Mimi ni tofauti na wanaume wa design kama mimi. Ni mtu ambao napenda kunyooka sana kwenye maelezo yangu. Yeah. Natamani unikisi hata mara moja tu. Najua sasa hivi mama yupo katoka. Nadhani ndio nafasi yetu sasa. Nikisi tu, mimi nitaridhika. Alafu kisha nitaondoka zangu. Tutakutana wakati mwingine inshallah. Sawa.
Ostaz!
Mwema mbele ya watu, katili gizani. Mwema mbele ya watu, muni moyoni. Mwema mbele ya watu, katili gizani. Mwema mbele ya watu, muni moyoni. Anaita haki jina lake, lakini haki inalia. Anasema Mungu yuna.